Mpenzi mtazamaji, leo tuko na gwiji wa komedia na mwigizaji maarufu, amedumu kwa tasnia kwa zaidi ya miaka 20 sasa, Lucas Mhavile Joti.
Niambie.
Unazungumziaje uzinduzi wa filamu hii kwa Royal Tour hapa Tanzania?
Uzinduzi mimi kwa upande wangu naona ni mzuri na unatija sana kwa Watanzania, lakini pia unatangaza utalii wa nyumbani, lakini pia unatangaza utalii wa nyumbani kwa wageni wa nje. Yes.
Una jicho gani unaliona katika soko la sanaa kupitia madirekta kutoka Hollywood na nchi tofauti kuiona Tanzania na maeneo yake ya vivutio?
Mimi kwa upande wangu ninachokiona ni kwamba kuna kitu cha kujifunza. Kama madirekta wametoka nje kuja hapa, manake hata madirekta hapa wanatakiwa kujifunza kitu. Lakini sio lazima mtu kusema kwamba lazima aanze nyumbani, na ndio maana vitu vyetu vya nyumbani vimekuwa vikijiwa sana na wageni kutoka nje. Kama wageni wanatoka nje, wazungu kuja kuangalia mbuga zetu za utalii hapa nyumbani, kwa nini na sisi tushindwe kutafuta madirekta kutoka nje watutengenezee kazi nzuri? Na ndio maana umekuta mama amesubutu kufanya hivyo na hakuna kinachowezekana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujifunza katika kila namna. Anaweza akatoka msanii nje kuja hapa ukaona kwa nini ametoka nje kuja hapa, lakini pia tuna kila sababu ya kujifunza. Inawezekana tukaona kwamba haiwezekani, si tu kwa kizazi hiki, yawezekana sisi tunatengeneza tu hizi njia, labda kizazi chetu ndio kitakuja kufanya hicho kitu. Yes.
Ninyi mnatengeneza tu njia, lakini mama amekuwa tour guide namba moja na mwigizaji namba moja nchini kwa sasa kwa kuweka sanaa mbele. Ninyi kama wasanii na wewe kama Joti, tunaona unafanya vizuri sasa kwenye comedy. Unatumia mwanya huu kuambia nini mashirika ya Kitanzania, wawekezaji wa Kitanzania kuthubutu kuwachukua waigizaji wa Tanzania, kuwaweka katika mikataba mikubwa na kufanya kazi kubwa kama iliyofanywa na Rais Samia?
Na mimi kwanza nashukuru kwa upande wangu, nashukuru sana kwa mama kuliona hilo, na hii ni wakati wetu sisi kuona kwamba sanaa sasa sio sasa, sanaa inathaminika. Ni sisi wenyewe kujua ni nafasi gani mama ambayo ametupa, na sisi kujua kwenye na thamani ipi ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa sababu angeweza kwenda kwenye sekta nyingine labda ya uvuvi, angeenda kwenye sekta labda ya ujenzi, lakini ametolea macho kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo kwetu ni jambo kubwa sana, sio dogo. Ametupa thamani wasanii, ameipa thamani sanaa yenyewe na tamaduni na michezo kwa ujumla. Kwa kwetu sisi ni jambo kubwa, kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wasanii kuhakikisha kwamba nafasi tuliopewa tusiichezee. Kama hivyo kujiweka kwenye mazingira ambayo unajua kuna kutafuta kazi kubwa ambazo za matangazo, kuitangaza nchi kwa njia mbalimbali. Mfano kama mimi tayari ninavyozungumza tayari mimi ni balozi wa mtandao mkubwa sana hapa nchini. Nimehama. Kwa hiyo unakuja kugundua namna gani jinsi ya kujishape na kujiweka kwenye mazingira. Kama mtu anakuthamini basi weka thamani yako katika kile unachokifanya. Yeah.
Neno moja kwa Rais Samia kwa jinsi alivyoupiga mwingi katika jambo hili.
Mama sio kuzungumza, mama anaupiga mwingi na anaupiga mwingi sana sana sana. Na endelee kumpiga mwingi na asiangalie watu wanasema nini, kwa sababu nafasi ambayo ametumia kwa kweli hatujai kuona, ni rais wa pekee ambaye amefanya kitu kama hiki.